Sasa hivi mtazamaji wangu, taarifa ambazo tumeweza kuzipokea ni kwamba Rigathi GACHAGUA sasa hivi serikali imepanga kumtia sumu na kuhakikisha kwamba wamemdunga masindano, whereby kutokana na taarifa zilizotolewa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka zinadai ya kwamba Rigathi GACHAGUA is in a very danger place whereby Ruto's government is planning to poison Rigathi GACHAGUA. Je, ni kwa sababu gani ambayo imeweza kuifanya serikali kupanga njama hii? Na ni kwa nini Rais William Samoei Ruto anapanga kutumia vibaraka vyake ili kuhangaisha viongozi wa upinzani? Na what will happen if Rigathi GACHAGUA will be poisoned? Kumbuka Rigathi GACHAGUA akiwa katika serikali ya Rais Ruto aliweza kudai ya kwamba kuna njama iliyokuwa imepangwa katika ikulu ya rais ya State House ya kuhakikisha kwamba amekuwa poisoned na kuwekewa sumu katika chakula chake. Hujambo na karibu ni kufahamisha yale ambayo yanazidi kujiri, lakini kikubwa zaidi na kuomba uchukue sekunde zako mbili uka like, kucomment na kusubscribe. Hujambo kwenye mwendelezo wetu wa mazungumzo. Mtazamaji wangu, sasa hivi kuna ripoti ambazo zimeweza kudokezwa ya kwamba Rigathi GACHAGUA is in a very dangerous place whereby viongozi wa upinzani wanazungumzia swala nzima na kudai ya kwamba serikali imepanga kumpoison. Kwenye nukuu ambalo Kalonzo Musyoka ameweza kutoa asubuhi ya leo ni kwamba there is a plan to arrest Rigathi GACHAGUA alafu adungwe sindano akuwe zombie awe cabbage, mwisho wa nukuu. Ladies and gentlemen, Rigathi GACHAGUA sasa hivi aliweza kuonekana katika uwanja wa Jomo Kenyatta Airport ambapo serikali hapo awali ilikuwa imetishia they must arrest Rigathi GACHAGUA. That is the reason as to why viongozi wa DCP pamoja na wa upinzani waliweza kuonekana katika uwanja wa JKIA whereby Rigathi GACHAGUA was heroically received. And the government iliweza kutangaza ya kwamba they were to arrest Rigathi GACHAGUA, jambo ambalo halikuweza kufanikiwa. Iwapo uliweza kutazama picha na video ambazo zilikuwa zinaonekana katika uwanja wa JKIA, there were a lot of commotions. Na zaidi ya yote, Rigathi GACHAGUA alionekana kuwa na umaarufu mkubwa na kuweza kupokelewa kwa shangwe. And thereafter, baada ya kutoka katika uwanja wa JKIA, alionekana kufululiza hadi katika eneo la CBD na ambapo aliweza kuzuiliwa. Right now, viongozi wa DCP pamoja na upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wametangaza ya kwamba the government has a plan to ensure that Rigathi GACHAGUA is being arrested. And thereafter, they are planning to inject him with drugs ili akaweze kusinzia na kupoteza fahamu. What is going to happen? Iwapo uliweza kushuhudia katika serikali ya Uhuru Kenyatta, the same same thing happened to Miguna Miguna ambapo Fred Matiang'i aliweza kutumia nguvu zaidi na kuweza kumwarrest Miguna Miguna na kudungwa sindano ambapo alisafirishwa hadi nchini Canada bila kufahamu chochote akiwa amepoteza fahamu. And that is what is going to happen right away in the Republic of Kenya, whereby Rigathi GACHAGUA right now is in danger. Hapo jana, iwapo uliweza kufuatilia kanda za video ambazo ziliweza kusagaa, ni kwamba kuna baadhi ya maafisa kutoka vitengo vya DCI waliweza kuonekana katika eneo la Wamunyoro. What is really happening? And if kutokana na matamshi ya Kalonzo Musyoka ya kwamba Rigathi GACHAGUA atakuwa arrested, yani the government is planning to arrest him, do you think the government will be in a very dangerous place? Na je, do you think maandamano yatashuhudiwa katika taifa la Kenya licha ya Rigathi GACHAGUA sasa hivi kuonekana kuwa na umaarufu mwingi zaidi katika taifa hili la Kenya? Serikali huenda ikajipata katika hali mbaya. Na zaidi ya yote, matamshi ya Rigathi GACHAGUA ya kuzungumzia swala nzima kuhusiana na serikali ya Kenya, ambapo aliweza kumtaja Rais William Ruto kama nguzo muhimu ambayo inaendelea kushirikiana na viongozi na wale wahalifu wa Al-Shabaab. Jambo hili linaendelea kuweka taifa katika hali mbaya, and therefore that is why the government is trying to use means and ways to silence Rigathi GACHAGUA. Hebu niseme hivi, mtazamaji wangu, matamshi ya Rigathi GACHAGUA ya kwamba Rais Ruto aliweza kufanya vikao katika eneo la Mandera ama kwenye kaunti ya Mandera na kufanya mazungumzo zaidi na viongozi wa Al-Shabaab, na vile vile Rigathi GACHAGUA kwenye matamshi yake aliweza kusema ya kwamba Rais Ruto vile vile Ameweza kusajili watu kutoka eneo la Somali na kuwapa vitambulisho ambao ni Al-Shababu ili kuweza kuendeleza uhalifu na amepanga kuwasafirisha katika mataifa ya nje. This is the reason as to why Rigathi Gachagua's life right now is in danger. Do you think if the government is going to arrest Rigathi Gachagua, mambo yatabadilika katika taifa la Kenya licha ya kuonekana kuwa na ushawishi mkubwa zaidi nchini Kenya? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. I will be back with more news in details. Thank you for watching this video and let's meet in our next episode.